Hatimaye mswada wa BBI umewasilishwa katika bunge la kaunti ya Migori. Spika wa bunge hilo Boaz Okoth hata hivyo amelitetea bunge hilo kwa tuhuma kuwa limekuwa likijivuta katika kuidhinisha mswada huu kama ilivyofanyika kaunti za Siaya na Kisumu. James Latano anatuarifu zaidi.
Sawia na kaunti zingine nchini, bunge la kaunti ya Migori limeanza safari ya uamuzi wake kuhusu endapo litapitisha au kuangusha mswada wa BBI ambayo kwa sasa uko mbele yake.
Indeed, I tabled it, and it was committed to the Committee of Justice and Legal Affairs. The requisite 7 days for public notice, for any public participation. And once that is done, we'll do public participation, and then thereafter the committee will bring a report to the House.
Spika wa kaunti hiyo Boaz Okoth akihimiza wakilishi wadi kuhusisha umma kikamilifu kabla ya kujadili ripoti hii, huku akisisitiza kuwa wananchi wapewe muda wa kutosha kuelewa yaliyomo.
I said, like in Migori case, most members signed and I know it will pass, but I only thought and members thought that we must do our process above board. There is no way, because how Siaya did it, that one I don't want to know, but they have done it. That means Luo Nyanza and Kisumu has followed, second in Kenya, and we are in the process. Yeah, so I don't think there is any problem from Luo Nyanza counties.
What we are trying to do is to follow the law so that no one can take time to litigate. There are people, there are litigants around. We are trying to avoid that so that we do something that is right. We do something that is within the law. We do something that even if it is exposed to any a court of competent jurisdiction, both within and without, it is something that will sail past the test.
Na kwa siku 7 zijazo, macho yote yataangazia bunge hili kutoa uamuzi wa kupitisha au kuiangusha. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka bunge la kaunti ya Migori.